Sikiza nikwambie kitu.
Na mara nyingi, ngoja nikwambie Uzeni kitu kilivyo. Mara nyingi mpaka watangazwe hivi, kuna ubadhirifu wa fedha.
Sawa.
Most of them ndio inakuwa hivyo.
Sawa, we ni polisi?
Ukishamripoti polisi inatosha.
We ni ripoti polisi?
Lakini sio kuna kunitangaza kwenye gazeti.
Maana yake wewe umeshindwa kunishtaki polisi, unakwenda kunitangaza kwenye gazeti. Hiyo kesi nimeshinda je? Itakuwaje?
Na kuna kituo fulani kina iko kipengele cha TV kwamba kama mtu umtaki unapeleka picha yake, tangazo linapita. Sasa utangazo kwenye TV, gazeti la serikali na posti za Instagram, hapo itakuwaje?
Tuambie 0786 97999999. Wewe unasemaje hapo ukiwa ni ndugu yako kafanywa hilo jambo? Hello, oh, pole. 0786 9799 99. Wewe sio polisi bwana. Polisi ndio jukumu la kutangaza hayo. Hello. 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 Sijajua kama ni sisi huku ama ni simu ya mtazamaji wetu.
Ngoja tupokee simu nyingine ndo tutajua.
Tuongee simu nyingine. Yes, 0786 979999.
Ehe.
Nini maoni yako, habari za hapo? Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi na ni yuko Serengeti, nikasema ya Serengeti tena.
Wakajua ndo yule. Ehe, na pia Uzeni, kitu kingine kinachokasirisha.
Ngoja tu wasikilize hapa wakati kitu kinachokasirisha kinakasirisha kitu gani Salma wewe?
Aha.
Hello. Umejisikia sana.
Ah.
Jamani msitufanyie hivyo. Punguza sauti ya runinga yako. Nani kutoka wapi?
Hapo Ashiru kutoka wilaya ya Kyerwa.
Karibu. Hey.
Rafiki yetu bado hayuko.
Akawe ndo anaamka.
Ndo anaamka. Zeri, utakuta picha yako ile kubwa kabisa, mwenyewe umesmile kwa uzuri.
Na picha zangu, picha zangu kali, alafu pozi yangu iko. Alafu anasema hii sio sawa kabisa. Mfumo unaofanywa na baadhi ya taasisi wanakosea. Quality ya mtu inaweza ikapungua akiwa ofisi moja, lakini akienda ofisi nyingine quality ikapanda zaidi. Asante sana. Hajatuambia huyu ni nani kutoka wapi. Hello.
Halo,
Karibu, nani kutoka wapi?
naongea kutoka Dar es Salaam.
Karibu, tuambie.
Sasa mimi hapa nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika fulani.
Ndio. Punguza sauti ya runinga yako.
Sawa. Nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika fulani. Sasa tumefanya kazi tangia shirika limeanza. Halo,
Tunakusikiza.
Unatuumiza kwenye masikio. Ndio maana nakwambia punguza sauti ya runinga yako ili tukupe ushirikiano vizuri.
nimeshazima.
Haya, twende chapo haraka. Karibu kwenye taasisi fulani.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi fulani, alafu sisi tulikuwa ndo waanzilishi. Sasa ilipofikia mahali akaja mwajiri mpya ambaye akasema yeye ni mkurugenzi mpaka sasa hivi, akafukuza baadhi ya wale wa zamani, akawa anaingiza wapya.
Damu changa.
Sasa
Anaingiza damu changa.
akawa anaingiza, akaingiza vijana sasa. Sasa baadhi yao wengine kwamba anasema kwamba alikuwa anatembeza ngono kwa hao wapya. Kwa hiyo ikafikia mahali wale wapya tena wakaja wakagundua kwamba yule jamaa anatembea nao. Kwa hiyo wengine watu wazima wakaingilia nao, watu wazima alikuwa anawataka kimahusiano, wakagombana, wakatukanana, wakaamua kuondoka kwa sababu wameonyesha kwamba upuzi ni mwingi. Kwa hiyo sasa tukawa tumetoka wengi, wametoka madaktari, wametoka washauri, manesi. Kwa hiyo sasa ikaonekana kwamba ametupa barua ya kusema kwamba shirika limefungwa kwa sababu ya program close up. Ina maana kama programu imekuwa close up, ina maana kwamba hakuna mwendelezo tena wa kazi zinazoendelea kufanyika pale kwenye lile shirika. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba sasa tufanye nini? Tukasema sasa cha msingi atupe, kuna kitu kinaitwa gratitude, asante kwa ufanyakazi bora au asante kwa kufanya kazi, na hiyo ilikuwepo tangia kipindi cha nyuma. Akasema hiyo sitatoa na si wapi, tukamshtaki. Kwa hiyo sasa hivi kesi iko mahakamani, hajatupa chochote mpaka sasa hivi,
Unaona? Kwa nini alikuwa anawanyima? Asante. Sisi tunachokitaka kwanza utupe certificate.
hajatupa hiyo asante.
Utupe cheti ili tukienda mahali pengine, si ndio? Wajue kwamba hawa watu ni waungwana.
Ndio
Baadhi ya mabosi wanakuwa na viroho vya
ya
Kisokoro kwinyo.
sokorokwinyo.
tamaa.
ya tamaa.
Anakunyima. Anajua ukienda kule wewe si jembe utatoboa tu.
Ndio, kwa hiyo sasa hivi kesi iko mahakamani.
Poleni sana kwa changamoto hiyo.
Poleni sana.
Asante sana. Je, mnaweza mkatusaidiaje?
Tutachukua namba yako,
Ndio.
halafu nadhani mwandaji wa kipindi hiki atakupigia baadaye kidogo.
Okay, sawa sawa.
Atakupigia Bwana Kalunduka ama yoyote, lakini mwandaji wa kipindi hiki atakupigia namba yako, atachukua Salma Jumaa hapa, halafu mambo yatakwenda kuwa vizuri.
Sawa.
Poleni sana.
Kwa hiyo tuko watu kama 10 hivi ndio tunapeleka kesi mahakamani tangu mwaka juzi, tuna miaka 2 sasa bado.
Sawa sawa. Basi sawa, tuna wanasheria wetu ambao tunafanya nao. Baada ya mwandaji kuwa amekupigia, basi tutaona jinsi ya kufanya katika hilo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, asante sana.
Asante sana, poleni sana.
Kwa hiyo niwaandae na hao wengine, sio?
Tutakupigia simu.
Sawa sawa, asante.
Haya, asante sana. Umeona changamoto hiyo. Katika maisha bwana yako mambo mengi, lakini mwenzetu pia pamoja na kuwa ni ameguswa kwa namna moja ama nyingine katika mada hii, lakini umeona imeibua tatizo la kazi.
Ndio. Imeibua tatizo lingine.
Haya, asante. 0786 979999 tunazungumza hapo na wewe mtazamaji wetu wa Jehova Jireh TV Tanzania, unao nafasi ya kusema na sisi kwenye line. Hello.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, amina.
Amina, karibu. Ni nani kutoka wapi?
Naitwa Rogate Joy, naongea toka Manyara.
Karibu sana, habari za huko?
Nzuri.
Mbona kama mama mchungaji mnakaribiana naye?
Na mchungaji yupi?
Ah, sawa.
Niko Babati hapa.
Ah, hapo sawa.
Yes.
Karibu, karibu.
Asante. Kwa kweli nimevutiwa na hiyo mada, ni kwamba sio vizuri kabisa
Mm. Mm.
baadhi ya hao waajiri wanavyofanya, kwa sababu nimeona mmoja ameongea pointi ambayo nitakuongea kwamba mtu anaweza kuwa wewe hamuendani au unaona kama hafanyi, mtazamo wako unaona hafanyi vizuri, lakini akienda sehemu nyingine akaperform excellent mpaka wakauliza huyu mtu ulikuwa wapi siku zote?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kumtoa kwenye magazeti na nini sio sawa, sababu wengine wanakuwa na chuki tu binafsi, labda bosi alimtaka
Mm. Mm. Kimahusiano.
kimahusiano, sasa anaona kumkomoa aweke kabisa kwenye magazeti no.
Mm.
Au labda kama bosi anahisi, maana kuna mabosi anahisia tu kwamba wewe una mahusiano na mtu wake fulani katika taasisi, sasa nakumaliza wewe ili kwa namna hiyo, kumbe unakuta hiyo amini hilo shauri sio halisi, lakini kwa sababu ana chuki binafsi anakutangaza.
Mm.
Mi itoshe tu kwamba wewe mmeshindwana, unasema wewe nenda, nimepita hivi, mi nitapita hivi. Yaani inakuwa kwa sababu huwezi jua watoto wenu wanaweza kukutana huko mbele ya safari.
Mm.
Ukianzisha chuki ya namna hiyo haifai. Unaweza kukuta familia undugu baadaye wakaja wakakutana katika, maana maisha tunakutana leo na kesho. Sio mmegombana basi unagombanisha jamii nzima. Hapana. Mimi nafikiri Mungu, kama niombe Mungu awasaidie hao waajiri wa namna hiyo wapate ufahamu wa kujua kwamba kuvunjika kwa mahusiano ya kikazi ya mtu na mtu sio maanake kuvunjika kwa mahusiano ya kijamii.
Mm.
Huko kwenye jamii ni sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo mnaweza mkafanya mambo vizuri tu huko tofauti kwenye upande mwingine zaidi ya kiajira. Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana ndugu yetu Rogat.
Asante sana.
Amina.
Haya.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Amina.
Huyu ni Rogat kutokea Manyara huko. Sio Rogat unamjua wewe.
Sio damu yangu eh?
Anasemaje? Anasema waajili wasome Biblia, Wagalatia sura ya 6 kifungu cha 4. Huyu ni Mwalimu T Magoti. Ungetupigia simu kafafanua hapo ingekuwa vizuri sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina anaitwa Sara Msome, anatokea Katavi. Asante sana. Lakini mimi ninachokisema, je, huyo okay, pole. Hello. Haya, 0786 979999.
999.
Tupigie hapo tupate sauti yako.
Kuna huyu Rogati kutoka Manyara, kuna kitu kazungumza juu ya watoto Hoseini.
Naam. Mm.
Wewe sasa hivi itokee, sitegemei, lakini itokee Hoseini, imewekwa bango kubwa Hoseini Gabriel, labda mtoto wako anaitwa Gabriel Hoseini, ile unajua inapelekea picha mbaya na hata kushindwa naye kuja kuajiriwa baadaye.
Mm. Mm. Yeah. Ndugu yako hapa. Ah, baba yake yule alikuwa kwenye gazeti fulani. Hello. Hello. Karibu, nani kutoka wapi?
Asante, unaongea na Edward kutoka Arusha.
Ongeza sauti tukusikilize ndugu yetu.
Unaongea na Edward kutoka Arusha.
Karibu sana Edward.
Asante sana. Nafikiri rudi.
Tunakusikia. Punguza sauti ya runinga yako uweze kutiririka vizuri mawazo yako.
Nafikiri mada yenu nimeipenda.
Naam.
Nakwambia mada yenu nimeipenda kwa 90% imenigusa, sababu hata lakini nishafanya kazi sehemu nyingi nyingi, lakini waajiriwa wana changamoto nyingi sana. Nilifika mahali mwajiri wetu wa sehemu ambayo tulifanya kazi zaidi ya miaka 12 alifanya maamuzi pia, kusema ni ubinadamu au mwajiri nani mmiliki wa eneo alipokuja mpya akamuona yeye ndio mwenye nguvu, akaamua kumshawishi kupunguza staff kwa nguvu alizonayo. Alipunguza watu zaidi ya 140 lakini kwa mara moja, na wanyima haki zao, na watu waliondoka kwa maumivu makali sana. Lakini baada ya hapo, unajua Mungu huwa sio Mungu, ni Mungu tu, sio mwanadamu.
Ni kweli.
Mwisho wa siku yeye kama yeye laana ile kuja kupata akafukuzwa, ni bora hata na sisi tuliondoka. Mimi alikuja kuondoka kwa aibu, na kila sehemu tukienda kuomba kazi anapigia yeye simu anasema bwana, huyo msimchukue, bado tuna kesi naye.
Unaona?
Kwa hiyo hakutoka kwenye magazeti, lakini alitangaza kila kona, staff 141, 140 tuna kesi nao, kwa hiyo wasiajiriwe popote.
Mpaka leo.
Tulishindwa kuajiriwa Arusha, tukaenda mikoani. Mikoani kidogo angalau ndo wengi wamepata ajira, lakini haikukidhi vigezo vile ambavyo vilikuwa vinapatikana tukiwa Arusha.
Poleni sana.
Asante. Kwa hiyo nafikiri hili jambo labda lingewekwa wazi matangazo kila mahali kwamba labda huyo wanao interview HR, nafikiri wapate neno la Mungu kabla ya kuingia kwenye ajira zao, sababu wanakuwa na mieo utafikiri hata jiwe sasa hivi jiwe la mtoni lina hasira tofauti na wao.
Sawa ndugu yetu. Poleni sana. Tunakushukuru sana kwa mchango wako pia wa mawazo siku ya leo.
Na pole sana.
Na pole pia.
Asante sana.
Unaona sasa, yani mtu Arusha nzima anatangaza kwa sababu mkoa ndio mkoa wote sasa.
Na Ozeni, mimi nishaona kuna watu wanabandika picha kwenye manguzo ya umeme. Stima hizo nguzo za umeme. Picha inawekwa pop pale. Yaani bora Ozeni mara 10 kwenye gazeti sio wengi wasomaji. Kwenye nguzo za umeme baba.
Kama tangazo la mkutano wa Injili.
Mkutano wa Injili unakuta kila nguzo ukipita picha yako. Kwenye madaraja unakuta picha zimetandazwa hivi. Hii yani kwa kweli inaboa.
Ya. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kutangaza au kutafuta mtu ambaye amemhalifu ni polisi. Na polisi wana mbinu zao nyingi za kumkamata.
Nzuri.
Leo wewe unaniambia mimi unanitafuta, umenifukuzwa kazi kwamba hawa si waajiriwa tena. Sasa kwani wewe inakuhusu nini? Mimi nimepoteza simu yangu hii. Si sawa?
Ndio.
Cha kwanza napaswa kwenda kutoa taarifa polisi. Napata loss report nakaa nayo. Ile loss report nikikaa nayo mimi inanilinda.
Unakaa nayo. Inakulinda.
Bwana Hossein Gabriel kwa mwajiriwa wa kampuni fulani.
Kaniibia shilingi kadhaa.
Nenda polisi, kaa na manyaraka na maelezo ya kutosha.
Polisi watangeka watamtafuta.
Sasa wewe unaanza kusema wafuatao si waajiriwa.
Wa Hossein.
Hossein Company Limited of the what what.
Ndio.
Unaanza kuchukua picha mvua mvua mvua, gazeti la serikali, gazeti la binafsi, yote unasema hatutawajibika na uhalifu taka. Wewe vipi wewe?
Hatutawajibika na uhalifu wote utakaofanya.
Mimi waziri nashukuru hili
Tukupongeze sana Mheshimiwa Ridhiwani.
jambo lichukuliwe maanani, linachafua sana watu.
Ndio.
Watu walikuwa na kilio hawasemi, lakini kama sheria itachukuliwa mkondo wake na itasimamiwa vema, tutapiga kesho Masudi. Ikitokea umenichafua afu nikashinda kesi, unatakiwa ufanyeje?
Hapo pia na Hussein, hapo pia niunganishe tu kitu kimoja hapo hapo. Baadhi ya kampuni, yani baadhi ya taasisi. Mimi si nimeenda mahali nimepeleka CV zangu. Wana zile CV nimeona watu kule feri kwenye samaki samaki. Mtu unakuta Hussein umesoma si shule gani Bubangu, imefungiwa chapati. Wameipata wapi pale feri kwenye samaki?
Alafu kesho pia nafikiri baadaye ukitoka kule utembee mtaa, mitihani inafungiwa bidhaa.
Bidhaa.
Mitihani ya wanafunzi.
Hata nani za dawa, ukienda kununua dawa ile
Kwenye dawa unakuta umefungiwa mtihani. Unakuta Johnson Kalumanzira. Hili jambo limekaaje?
Sasa limekaaje? Yaani sijui limekaaje, inasikitisha
Anyway, mwandaji wa kipindi hiki ni Geoffrey Moses Kalunduka na mwongozaji wa matangazo haya leo ni Happiness Meela, mwanadada mrembo kweli kweli huyu. Siku moja watakuja kumuona watu.
sana sana sana.
Jehova Jireh TV tukiwa na Kuhani Musa tumejaliwa kupata watendakazi tofauti tofauti. Sasa huyu ni mwanadada.
50 kwa 50.
Hivyo zimeshafika.
Ah, zimefika.
Na kweli
Mahali mimi napochoka ikifika kugombania daladala 50 kwa 50 sizioni.
hazipo. Huyo ni Happiness Meela amesimama kwenye kamera, lakini pia ameandaa kipindi, ameongoza kipindi hiki vizuri. Lakini asante pia kwenye TX ni Linus Patrick, mzee wa Kids Generation.
Yeah. Generation.
Huyu bwana ni mwanaharakati wa watoto, masuala ya haki za watoto pia tunaye hapa leo, amesimama kwenye TX.